Hapa ni Nsambo Healthcare Polyclinic. Hii ni kliniki ya magonjwa ya binadamu. Kazi yetu kubwa ni kukusaidia wewe ambaye unasumbuka na magonjwa yatokanayo na mfumo wa maisha na kula. Lakini pia kadiri umri unavyoenda, unazidi kulemewa na magonjwa pale ambapo umeishi huku nyuma bila kuzingatia lishe bora, bila kuzingatia mifumo ambayo inalinda afya yako. Kwa hiyo niko hapa kukuambia kwamba huwezi kupona tatizo linalokusumbua kama wewe haujabadilisha mfumo wa maisha, kama wewe haujabadilisha sahani yako unayokula kila siku. Hebu fikiria, una ugonjwa unaotokana na kula na kunywa na mtindo wa maisha yako ambao umeendekeza kwa miaka kadhaa: unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara, kutofanya mazoezi. Mambo hayo yamesababisha wewe umepata magonjwa, uzito mkubwa, kisukari, shinikizo la damu, pungufu wa nguvu za kiume, mvurugiko wa homoni, uvimbe kwenye kizazi na kadhalika. Sasa umeanza kutafuta suluhu uweze kung'atuka kutoka kwenye hiki kifungo cha maumivu makali ya maradhi, hiki kifungo cha kutumia dawa kila siku, hiki kifungo ambacho kinakunyima furaha ya kuishi hapa duniani. Njia ni rahisi sana. Ambacho nataka nikwambie leo ni kwamba huwezi kutatua tatizo la kiafya linalokusumbua kama limesababishwa na mtindo wa maisha na vyakula unavyokula, huku ukiwa unaendelea na vyakula vile vile, huku ukiwa unaendelea na mtindo ule ule wa maisha. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kukufundisha kwamba 95% ya magonjwa yanayosababishwa na kula na mtindo wa maisha yanatatulika kwanza kwa kubadilisha kile unachokula na kwa kubadilisha mtindo wa maisha. Hebu jiulize, wewe maradhi yamesababishwa na mtindo wa maisha na vyakula unavyokula, lakini wewe hutaki kubadilisha huo mtindo wa maisha. Maana yake ni kwamba hakuna dawa ambayo inaweza kukusaidia. Kwa hiyo dawa za hospitalini watu wengi wameanza kuziona ni mbaya kwa sababu haziwapi matokeo chanya. Sasa zitakupaje matokeo chanya wakati wewe unaendelea na mtindo ule ule wa maisha, unaendelea kula sahani ile ile? Kwa hiyo usitarajie maajabu yoyote. Sasa sisi Nsambo Healthcare tunaamini ya kwamba 95% ya magonjwa ya lishe yanatatulika kwa kubadilisha kile unachoweka kwenye sahani, na asilimia ile 5 iliyobaki basi ndo hivyo vitu vingine vidogo vidogo kama vile kutumia hizo dawa ambazo umekuwa ukiandikiwa kila siku. Sasa ubaya ni kwamba unakuta mgonjwa mwenye kisukari anafikiria ya kwamba zile dawa zake za kisukari ndo zitafanya maajabu mwili wake uondokane na magonjwa ya kisukari na maumivu makali unaopitia. Basi huyu mtu anaamini ya kwamba zile dawa za shinikizo la damu zitasaidia kuondoa matatizo yote yanayotokana na ulaji mbovu na mfumo wa maisha. Hakuna dawa yoyote, sehemu yoyote, iwe ya mitishamba, iwe ya kitaalamu, ambayo inaweza kukarabati mwili kwa pamoja zaidi ya kubadilisha mfumo wako wa maisha na kubadilisha aina ya chakula unachokula. Sisi tunaamini hivyo. Nadhani kwa hapa Dar es Salaam na hapa Tanzania tunaweza tukawa ni kliniki pekee ambayo inaamini ya kwamba lishe bora ni tiba. Kama wewe bado huamini lishe bora ni tiba, basi haujawahi kutendewa maajabu na chakula bora. Ndio maana ninaamini ya kwamba hata wewe ukibadilisha mtindo wako wa maisha utapona. Umenielewa? Magonjwa ya uchakavu wa mwili kama kisukari, shinikizo la damu, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya moyo ni magonjwa ambayo yanaletwa kwa sababu ya vyakula na mtindo wa maisha. Sasa sisi kliniki yetu ina utofauti kama ifuatavyo. Nadhani kwa hapa Tanzania ni kliniki pekee ambayo tumejikita kuelimisha watu wasiugue. Umenielewa? Nguvu kazi yetu kubwa tumewekeza kuhakikisha ya kwamba tunakufundisha wewe usipate kitambi, tunakufundisha wewe usipate kisukari, tunakufundisha wewe usipate shinikizo la damu. Hiyo ni moja ya nguzo kubwa sana ambayo imetufanya sisi tuweze kujulikana sehemu mbalimbali Tanzania. Kwa watu wengi wamekuwa wakisema Au wamekuwa wakitutambua sisi kama vile ni kliniki labda isiyokuwa sawa na kliniki zingine. Sisi ni kliniki kama kliniki zingine, tunatibu kila kitu unachokijua wewe hospitali zingine zinazotibu, lakini mtazamo wetu tumejikita kwenye kuzuia wewe usiumwe. Kwa hiyo kuna kitengo hapa kwetu kinaitwa kitengo cha lishe. Kitengo hiki cha lishe ndicho ambacho kinakuelimisha wewe huko mtaani, unapona magonjwa, unatoa shuhuda zote ambazo umekuwa ukitoa. Na tunaamini ya kwamba mimi binafsi siwezi kutibu watu wengi kwa wakati mmoja. Mimi Dr. Boaz niko peke yangu. Lakini kile nilicho nacho nikikitoa kama hivi ninavyokitoa, na wewe ukakiamini ukakifanyia kazi, kinaenda kubadilisha afya yako. Leo dhumuni langu ilikuwa ni kukuambia hivi, huwezi kupona matatizo yanayokusumbua kama wewe usipobadilisha mtindo wa maisha, yani jinsi ambavyo umekuwa ukiishi, lakini pia huwezi kupona magonjwa yako kama usipobadilisha aina ya vyakula unavyokula. Tunakukaribisha sana Nsambo Healthcare Polyclinic. Sisi tuko Dar es Salaam mkabala na hospitali ya Mwananyamala, Kinondoni, Dar es Salaam. Karibu sana.